Wadada Center, Wadada Center, hongereni kwa kufika, mmependeza sana. Tunafurahi kuona uwepo wenu hapa, tunafurahi kwa kuitikia wito huu kwa sababu hii semina ni ipo kwa ajili ya kuwajenga, kuwafundisha, lakini katika kuimarisha uhusiano wetu sisi nyie na mabosi. Kwa hiyo karibuni sana na tumefurahi kuona uwepo wenu hapa. Okay, asanteni. Tunachohitaji ni utulivu, usikivu. Tunaamini kwamba hamtoondoka kama mlivyokuja. Kila semina mnazokuja si mnakuwa mnajifunza eh? Mabadiliko yanakuwepo eh? Aya, na hii hapa kutatokea mabadiliko. Kwa hiyo tunachoomba ni usikivu, utulivu, muweze kuelewa, tuweze kukamilisha hili jambo letu lilotufanya tuko wote leo hapa. Asanteni.
Jamani, tumpigie makofi mengi dada Na. Karibuni sana. Mimi naitwa Joyce Kiria, ni mkurugenzi wa taasisi ya haki za wanawake na WanawakeLive ambayo mradi wake mkubwa ndio huu wa Wadada Center. Niko na mkurugenzi mwenzangu, mume wangu kipenzi, Aaron, na niko na staff wenzangu wakiongozwa na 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 wengine wote. Lakini pia leo nipende kushukuru sana na kuchukua fursa ya kuwashukuru mabosi ambao leo mmetenga muda kuwa nasi. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kuwapata mabosi, lakini leo huu ni mwanzo mzuri, naona tunaenda kuzuri. Kwa hiyo nawakaribisha sana, na kwa niaba ya shirika letu la haki za wanawake nawakaribisha sana. Asanteni sana kwa kufika. Wadada mpo? Ehe, sisi wadada tuko pamoja siku zote, si ndio jamani eh? Hongereni sana kwa kuja, na imani kuna kitu ambacho tutaondoka nacho leo. Kwa kifupi kabisa, lazima niendelee kutambulisha mradi huu kwa sababu kuna wadada wa zamani, kuna wadada wapya, si ndio eh? Na kuendelea kuwakumbusha madhumuni na malengo ya mradi wetu ni kuendelea kila mmoja kukaa kwenye mstari ambao unatakiwa. Kwanza kabisa, huu mradi mimi ndio mwanzilishi, kwa sababu kwanza nilifanya hizi kazi za nyumbani ambazo kwangu mimi ilikuwa ni daraja. Nilianzia hapo, pamoja na kwamba nilikuwa natamani sana kuwa na mwanamke mwenye maendeleo, lakini njia niliyoipata ya kuanzia maisha ni hii ya kazi za nyumbani. Na nilipokea kwa mikono miwili, nikaitumia na ikanivusha. Sasa hivi ninafanya ninayoyafanya kwa sababu kwanza niliona hii njia kama daraja, lakini pia Mungu akaigeuza pia kufanyika baraka zaidi, kwa sababu sasa hivi naweza kuwavusha wenzangu wengi na wao wakaenda kwenye maendeleo yao. Kwa hiyo lengo namba 1 la mradi huu ni kuhakikisha wanawake wote na wasichana wote ambao wako kwenye changamoto za kiuchumi wanaondoka kwenye umaskini. Mimi leo hii siko tena kwenye umaskini. Maisha ninayoishi ni maisha ambayo ni ya kujitegemea. Nina uwezo wa kula, kulala, kuishi vizuri, kulipia watoto wangu ada. Kuna mtu ambaye hataki hayo maisha? Lakini kazi ya nyumbani ndiyo kazi ambayo ilinipa hatua. Na ninaamini kila mwanamke ambaye anatamani maisha mazuri, mwingine ameaminishwa kwamba akipata bwana ndio maisha yake yatakuwa mazuri. Na wengine hata wakija kwenye kazi za nyumbani, badala ya kustiki kwenye malengo, akikutana tu na kajamaa kakamwambia habari yako, hujajipanga, hujafanya chochote, mbio, umeacha kazi, umeachana na shughuli yako ambayo ilikuwa inakupatia kipato, unakimbia. Sasa mimi sasa hivi kazi yangu ni kuwaongoza ili muweze kufika salama, kwa sababu mimi nimefika salama kwa kupitia hii kazi ya nyumbani. Ukiifanya vizuri na ukaifanya kwa malengo, ukafanya kila unachotakiwa kufanya, na kuhakikishia utafika unapotaka kufika na utafurahia maisha yako kama ambavyo mimi nafurahia maisha yangu. Wadada mpo? Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa sisi jukumu letu, kwa kuwa nimeshawaonyesha njia, niliwafanyia uhamasishaji, mkachukua hatua, mkaja kwenye hii kazi. Sasa hivi ni kuwaongoza namna gani mtafanya kazi hii vizuri ili iweze kufanyika baraka kwenu, baraka kwa wale mnaowafanyia kazi, mabosi wenu, watoto mnaowalea, na hatimaye sasa nyinyi muweze kwenda kule kwenye kilele cha nini? Cha mafanikio.
Tuko pamoja? Sasa hivi ni kujengeana uwezo ili uweze kufanya kazi yako vizuri. Kwa sasa kazi yangu mimi ni kuhamasisha wanawake watoke kwenye nini? Umasikini. Ndio maana kila siku utanisikia nawaambia wanawake, usibaki kwenye fikra za kizamani, usiwe tegemezi. Wanawake wengi ambao ni tegemezi wananyanyasika, hawana uhuru wa kuishi maisha wanayoyataka. Hizo ndio lugha zangu kwa sasa. Na ili niweze kufanya hivyo, ninajijengea uwezo na maarifa, nasoma vitu vingi vya kujua namna gani tunaweza kufika kwenye maendeleo. Lakini pia narudi kwenye msingi ambao ni neno la Mungu, kwa kujua kusudi la Mungu kutuumba sisi kama wanawake ni nini. Kwani sisi tuliumbwa tuje kuwa watumwa, tuje kuwa tegemezi, tuje kuishia kudundwa, kupigwa, kuzalishwa, kutelekezwa na hatimaye kuona kama vile dunia imekuelemea? Hilo sio kusudi la Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni nini? Kusudi la Mungu kumuumba mwanamke na mwanaume ni kuitawala dunia. Kwa hiyo unaitawala vipi dunia? Lazima ufanye wajibu wako. Wajibu wako ni nini? Lazima uhakikishe unatawala mazingira yako. Unayatawala vipi? Kwa kufanya kazi, kwa kujitambua, kwa kuhakikisha kwamba mahitaji ulionayo wewe mwenyewe una uwezo wa kuyafikia. Sio kwamba unahitaji kitu kizuri unatafuta bwana yuko wapi ili aweze kufanyaje kutimiza mahitaji yangu. Mahitaji yako unatakiwa uyatimize wewe mwenyewe, ili unapokuja kupata mwenza wako mkaoana, mnaanza maisha, yeye analeta na wewe unafanyaje? Sio yeye analeta wewe unachukua. Unakuwa wewe ni kama mchwa. Si ndio jamani? Sasa ili tuweze kufikia huko, kwa sababu kila mwanamke ana ndoto ya kuwa na maisha mazuri, ana familia, ana mume, ana watoto, lakini lazima kipengele kile cha muhimu cha msingi cha mwanamke kujijenga na kujikomboa aweze kukifanyia kazi, aweze kuwajibika. Sasa ili ujikomboe lazima ufanye kazi, na hii kazi ya nyumbani ni moja kati ya kazi kama kazi, kazi kama kazi. Sasa hii inahitaji lazima na wewe ujiongezee maarifa. Ulizoea kuishi nyumbani kwenu kwa staili ile ya nyumbani kwenu, unapokwenda kwenye ajira hauwezi kuishi namna hiyo. Unakwenda kwenye biashara, mtu aliyekuajiri pale anatarajia ufanye kazi zake vile anavyotaka ili aweze kuwa na furaha ya kuishi na wewe ndani ya nyumba yake, lakini pia uweze kutoa huduma nzuri na wewe uweze kupata baraka. Mungu anasema atatubariki kwenye kazi za nini? Sasa lazima ili upate hiyo baraka, hiyo kazi umeifanya vile inavyotakiwa, umelea mtoto wa bosi wako vile inavyopaswa. Usipofanya hivyo unajiwekea laana badala ya nini? Baraka, kwa sababu hizo ndio siri za ufalme wa Mungu. Anaposema umfanyie mwenzako kile ambacho wewe ungependa kufanyiwa, manake ukifanya vile unafungua nini? Baraka au milango. Na usipofanya manake unafunga nini? Baraka au milango. Kanuni tunazo, lakini tunatoka tunaenda kutafuta miujiza, kukanyaga mafuta, kukanyaga nini na kulala tuna viredio masikioni, lakini unayoyatenda ni tofauti na unayoyasikiliza. Wewe unafikiri maisha yako atabarikiwa kwa muujiza. Hakuna muujiza. Kanuni tulishawekewa za kufanikiwa. Sasa kama umekuja kwenye biashara, manake unatakiwa kufanya vile ambavyo wewe ungetaka kufanyiwa. We upate tu picha, una dada wa kazi, Mungu amekubariki na wewe una maisha yako, una dada wa kazi, umempa mtoto wako. Je, ungependa amlee vipi? Jipe tu hiyo picha. Sasa vile ungetaka alelewe ndio unatakiwa umlee mtoto wa mtu. Usimfinye, usimwabuse, usimuonyeshe vitu vibaya, usimfundishe vitu ambavyo sio vizuri. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo hii semina yetu lengo lake ni kuwajengea uwezo ili muweze kufanya vizuri kule kazini na hatimaye muweze kufika kwenye nini? Ndoto. Mfike kwenye ndoto. Haya. Sasa moja ya changamoto kubwa tulionayo, kubwa sana, yani wale staff wetu, wasaidizi wetu au wafanyakazi wenzetu wa mradi huu wa Wadada Center, huwa mpaka na wahurumia. Nikisikiliza simu ambazo wanaongea nazo, nyingi ni simu za maugomvi kati ya bosi na dada, kati ya bosi na nani? Kwa hiyo hiyo ikatuonyesha, ikatupa indicator kwamba kuna shida kubwa sana kwenye eneo la nini? Kwanza katika eneo lako la kazi.
Bosi na wewe mfanyakazi. Kwanza kuna mambo ambayo yanakwenda ndivyo sivyo. Hiyo ndio namba moja ambayo inapelekea sasa namna ambavyo mnarekebishana au mnazungumza inaleta shida zaidi. Na hiyo imekuwa ikichangia baadhi ya wadada wengi ambao hapa wanavyokuja wanaonyesha wana nia ya kazi, lakini akifika kule, yani atakavyogeuka kinyonga ana nafuu, anabadilika rangi ghafla, yani ghafla anarudi kijijini kwao, ghafla anarudi mtaani, ghafla yani yale malengo na ndoto zote zimefanya nini? Zimekatika. Kwa hiyo tukasema katika hizi semina itabidi tuje tuzungumze, tujue shida iko wapi. Je, tunafahamu masuala ya mawasiliano? Bosi anawasiliana vipi na dada na dada anawasiliana vipi na bosi wake? Hello? Sasa hiyo ndio nataka kwanza, tunaomba tusikie kutoka kwenu kuhusiana na swala zima la mawasiliano na ni nini kinachopelekea hizo changamoto za mawasiliano, kwa sababu changamoto zipo kutokana na mradi wetu. Simu kuanzia asubuhi mpaka jioni ni za kusuluhisha nini? Kesi, malumbano. Kwa hiyo naomba tupite kwenye kwanza kila meza, kila mtu aweze kuongea, ni bosi wa dada, tunaomba tupate mawazo, kwa sababu ili tuweze kusaidiana ndio maana tunakutana pamoja. Hakuna anayejua zaidi, wote tuna share experience na tunasaidiana. Kuna mambo ambayo dada anajua, kuna mambo ambayo bosi anajua, si ndio jamani? Na kuna mambo ambayo sisi kama kituo pia tunayajua. Kwa hiyo wote tukichanganya, tutatoka hapa tumepunguza changamoto au riski ambazo zinaweza kutokea. Na sisi tunaamini kabisa kwamba swala la usalama sio la mtoto tu wa bosi wala sio la bosi, hata wewe dada unatakiwa ufanye kazi katika mazingira ya usalama wako. Tunaelewana? Ulinzi na usalama sio tu kwa mtoto, ni pamoja na kwa dada mwenyewe ambaye anaenda kutoa huduma, lakini na kule anakoenda kutoa huduma lazima swala la ulinzi na usalama nalo tulisimamie. Sasa kwenye haya mawasiliano kuna kuaga na changamoto ambazo zinaleta kidogo hatari ambayo tusiposhughulikia mapema huenda baadaye tukaanza na sisi kusikika huko kwamba kuna sijui bosi kamfanyaje dada au dada kamfanyaje mtoto, na sisi hatutaki kwenda huko. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo naomba session hii ya mawasiliano kila mmoja tu aseme changamoto hizi. Nyie ndio tena mnajua zaidi, maana ndio mnaongea na simu muda wote kuhusu zile changamoto ambazo mnakutana nazo.
Ndio.
Za mawasiliano, kesi inakuwaje? Ni swala la mawasiliano. Alafu mabosi watakuwa wa mwisho.
Kuna mic hizo. Wadada Center, kama mlivyomsikia madam alivyosema, nyie ndio mpo huko muda mwingi, mpo na mabosi wenu, kwa hiyo mnaelewa yani changamoto inakuwaje, inakuwa ni nini, ndio hicho tunachotaka kujua. Be free wala usiogope kwamba kunakuwa na shida gani katika mawasiliano wewe na bosi, kufikisha ujumbe, ni nini inakuwa shida yani. Tunaanza, nani anaweza nani ana wewe? Haya.
Wadada Center, cha kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa kumpata bosi mzuri. Iko kitu cha kwanza, yeye ananichukulia kama mdogo wake na mimi namchukulia kama dada. In short tunaishi vizuri. Nikikosea ananiambia, akikosea namwambia. Kwa hiyo tunaishi vizuri, na hiyo yote kutokana na the way bosi anavyomchukulia dada. Unapomuonyesha dada upendo, naamini hawezi akafanya kitu kibaya au hawezi akaja kwanza vile kujibishana, si kupishana kauli. Kuna namna tu ya kuongea kwa sababu watu tuko tofauti. Kuna mwingine ukimuongelesha kiukali ana panic, kuna mwingine ukimuongelesha hivi ana panic kulingana na yeye mazingira aliyotoka. Kwa hiyo mtu anavotoka kwenda kuanza kufanya kazi anakuwa na tabia zake binafsi ambazo akifika kule inabidi ajifunze, na kujifunza ni jinsi ambavyo yeye atakavyompata bosi mzuri. Akimpata bosi mzuri wa kumuelewa kwamba huyu ana tabia hii au huyu yuko hivi, inabidi niende nayo hivi. Muda mwingine pia makabila, muda mwingine pia mazingira, vyote vinachangia. Kwa hiyo bosi kama bosi pia anapaswa ajue kwamba nipo na mtu wa aina gani.
Je, huyo mtu nikiongea hivi ni mwepesi kukasirika, ni mtu aina gani? Ukishamjua mdada wako au na mdada pia ukishamjua bosi wako, maisha yataenda tu vizuri. Yaani kutakuwa hamna hizo changamoto za kupishana kauli, sijui kugombana. Unajua kabisa nikifanya hiki hiki hataki, nikifanya kile kile hataki. Basi mtaishi tu kwa upendo.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.